Wanabunge power. Wanabunge power. Mimi kwanza moja kwa moja William Ruto, mimi ndio Jonte45, kijana ya Gachagua, kijana Mluya, kijana kutoka Kakamega. Mimi nataka kuongelesha mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila atumaandika atunarudi Kenya na kuna kitu unakuja kutuambia. Wakenya, kuna kitu mumeuliza Raila? Kuna kitu mmepigia Raila waambie?
Gani?
Raila, baki na hiyo vitu unataka kutuambia. Sisi hatukuhitaji tena. Na sisi hatuwezi pokea habari za maiti.
Agojeke tena.
Ngojeka tena. Na mimi nataka kuambia madaktari wa India, kama kuna sindano mnaweza dunga Raila Amolo Odinga aendelee kukaa kaa, mumudunge tena akae India mpaka mwaka ujao uishi. Juu sisi sasa tutakuwa na shida ati sasa ati anakuja kutuambia ndio ukuje utuweke ulete Wajaluo waibe pale Mombasa Road, wakishaiba ufike Uhuru Park, nitasema kesho. Sasa wewe ushaiba. Sasa wewe Raila, tafadhali tushakujua. Hakuna kitu ya maana unaweza tuambia, hakuna kitu ya maana unaweza ambia Wakenya. Maybe waambie William Samoei Ruto, ama waambie Ida Odinga, ama waambie Oburu Odinga, ama waambie Sakaja, ama waambie SK Macharia.
Macharia.
Na wewe Macharia ni kama unazeeka akili ikienda nyuma. Sasa wewe unatolewa hapa, unatolewa Murang'a, unapitizwa Nairobi, unapitizwa Nakuru, hadi unapenda kupewa speech ati ya kuambia ati Siaya, kuambia watu wa Siaya ati waweke logbook yao kwa internet. Sasa wewe SK Macharia, nadhani wewe umesoma. Unabebwa na Raila kiujinga hivyo.
Nakaandika.
Tafadhali SK Macharia, wacha Raila akupe pole pole, juu wewe tunajua bado uko na miaka bado ya kuishi. Wanabunge oye! Point number 2. Watu wa ODM, nataka kuambia hivi. Shida yenu si Gachagua. Shida yenu si Wakikuyu. Kama kuna watu wamesaidia Wajaluo ni Wakikuyu.
Aje.
Wakikuyu wame make sure huku Nairobi wanawajengea 2 bedroom na self contained houses.
Na kazi za welding
Mnakaa huku. Kitu ingine, Kikuyu ame make sure gari yake anachomelea kwako.
na mechanic
Kikuyu ame make sure wewe ukitaka kwenda ushago anakuuzia briefcase, anakuuzia suti, anakuuzia kiatu.
na anakubeba na gari yake,
Alafu mwishowe anakubeba anakufikisha Nairobi town. Tena anakuweka kwa gari yake akufikishe Siaya. So shida ya Mkikuyu, shida ya Mjaluo si Mkikuyu.
na ukifika Siaya anakuuzia muhogo stage.
Tena ukipiga Siaya unapata anauza mahindi, anakuchoma mahindi choma, anakuuzia tena. Na pikipiki tena inaendesha huko. Nyinyi ni waendeshaji, lakini mwenye amekuuzia ni Mkikuyu.
Ndio Mgikuyu.
Kuna wazee hapa mmepeleka miaka. Ulisikia hii statement ati Mluya, ati Kikuyu ananunua simiti kwa Mjaluo na Mluya ndiye anabeba. Umaisikia hiyo statement? Sasa mimi nataka kuambia Wajaluo namna hii. Shida yenu si wa Kikuyu tafadhali. Shida yenu ni Raila Amolo Odinga.
Odinga
Point number 2, shida yenu ni Gladys Wanga.
Wanga.
Point number 3, shida yenu ni mwingine Peter Kaluma, hajaisugua meno tangu azaliwe. Point number 4, shida yenu mwingine ni Gaucho. Na mwingine tulisema na Omoshi wanao.
Miaka zile mambo.
Sasa hao ndio shida ya Wajaluo.
Na nywele sauce.
Na nywele sauce. Kitu ingine, mkifanyiwa tu hii kitu yenye makazi ni wanafanya. Hii kitu ya makazi ni wanafanya hapa chini, yenye wanafanyia sing'ongo hii. Nyinyi mtakuwa watu wengine wazuri sana. Fanyeni hiyo kitu mwache kukaa na ngozi, sijui wasichana wanawapenda aje.
Inaitwa firimbi.
Bakteria ya ujinga.
Inatoka firimbi.
Mnapata bakteria, ndio maana hiyo bakteria imefuata Raila. Niko kwa Moses Kuria.
Mose.
Musa.
Moses Kuria hata amekuwa acha kuwa Mose.
Wa mablanketi.
Sasa saini Moses.
Inaitwa wa mablanketi.
Mose wa mablanketi wa kugonjeka miguu. Yaani wewe umekaa chini ati ukasema sasa ati Ruto alisema Nairobi haihitaji garbage. Ati inahitaji gavana yako mzuri. Sasa wewe umesema ati Raila alisema mzuri, ati Ruto alisema mzuri, ati sasa wewe unataka kwenda kusimama ukuwe garbage.
Wewe ukue garbage.
Sasa wewe Moses Kuria nikuulize, garbage sisi tulishakurusha huko Ichaweri.
Anaweza.
Tukasema magarbage haifai kuwa town, inafai kuwa kwa shamba.
Na garbage haiwezi okota garbage.
Si nyinyi mnajua gavana ni nani? Si mnajua gavana Nairobi ni nani?
Bazenga.
Si mnajua gavana ni nani?
Bazenga.
Hebu semeni hiyo jina Moses Kuria kama anakuja.
Bazenga.
Moses Kuria anakuja.
James Gakuya.
Wanabunge wewe.
Oi.
Moses Kuria anakunywanga hapa.
Ate Bazenga kunya.
Moses Kuria anakunywanga hapa Homeland. Sasa tunataka kama ako hapa Homeland anakunywanga nini best? Vodka. Sasa nataka kama anakunywa hapa best vodka ibadilike ikuwe chang'aa. Akisikia jina Gakuya ajiharie. Hatumesema gavana ni nani?
Gakuya.
Gavana ni nani?
Gakuya.
Sisi Mkikuyu mwenye tumejua tutapea kura.
Mkikuyu ule tumaamini Nairobi, tutapea kura ni James Bazenga Gaku.
Gakuya.
Na tulisema kama si Gakuya, si tulisema ni Jemo.
Wapi wapi wapi? Ni Jemo.
Kama si Jemo, si tumesema ni Gakuya.
Ningakuya.
Na kama si wao watatu, si ni James Gakuya Bazenga.
Bazenga.
Si huyo ndio governor.
Hata ili akose jina, tuchague sura.
Area kose jina tukichagua nini?
Sura.
Mkienda pale kwa ballot ni sura ile ya kazi. Na kitambi la iko mahali.
Hamzee.
Ni mtu ashajikulia yake hata anza kuiba vile Sakaja ameiba hapa na madimples. Mara hii watu wa Nairobi msichague dimples. Sasa dimples zikiingia ndani warembo kwanza ni waliwachagua sana. Kama mama aka hapa mjipige kofi. Wanabunge. Guru na Cecily Mbarire.
Nambali.
Before nienda kwa Matangi. Cecily Mbarire. Sasa nyinyi mmeungana na mama wenu pale State House, mama wenu pale Harambee House. Aitwa Kindiki. Akawapea pesa, akakimbia akapanda ndege, akaenda huko Siaya akasema, "Fire si fire. Noma si noma." Na nyinyi hadi mnalipwa muende maandamano. Mimi nataka kuambia watu wa Kirinyaga na Embu, mmefanya kazi mzuri kwa kuandamana. Pesa muandamane mpaka kesho kutwa.
Muandamane hadi kesho.
Mpaka CBD.
Na sisi Rigathi alisema ndovu haizikwi na pembe. Na juu mmeandamana mmefanya kazi mzuri sana. Makofi kwa watu wa Kirinyaga. Mmefanya kazi mzuri kwa kuandamana. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu. Na kweli nimeona Wakikuyu mnajua mambo. Yaani mnaweza andamana mtoke kwa nyumba, mmepewa pesa na msichome gari. Hadi mnaweza andamana na msiue mtu. Hadi mnaweza andamana na msipige mawe.
Na pesa
Mimi nimewapigia watu wa Kirinyaga na Kiembu. Tena kesho mkiitwa na kuna pesa,
Makofi.
enda
endeni tena. Waiguru utalipa pesa sana. Wewe Cecily Mbarire Karinda utalipa sana. Lakini sisi tumesema si ni one term.
one time.
Si hata wa Kirinyaga waende maandamano ni one term. Si hata watu wa Embu waandamane si ni one term.
One time.
Nyinyi mnaandamania Cecily Mbarire na ako UDA Hustler, sijui Hustler House. Nyinyi Cecily Mbarire ndio hustler.
Kwanza ni yeye sijui chairlady.
Ndio chair lady ya hustler ako hapo.
Chairperson.
Yeye pesa yenu ya watu wa pikipiki ndiye anakula.
Kwanza hiyo jina ni mbaya.
Watu wa mama mboga, ulizeni sisi. Kwanza nyinyi wa mama mwenye maandamano Embu, na nyinyi ndio mama mboga, mungeuliza Cecily Mbarire, sisi kama mama mboga pesa yetu iko wapi?
Wamekuwa mama lami.
Anaiba pesa yenu ya mama mboga, anawaletea muandamane kwa barabara.
Wamekuwa mama lami.
Sasa sisi nataka kusema sasa maache kuwa mama mboga, mko mama lami.
Wamekuwa mama lami.
Sasa sisi nataka kuambia hivi, tafadhali muache ujinga na utapeli, lakini mkipewa tena endeni muandama.
Madam.
Nikimalizia niko kwa wanabunge oye!
Hii ya Githurai.
Wanabunge power! Wanabunge ra!
Kibanda ya Githurai.
Sasa mimi niko hapa kama Jonte45 wa Matangi. Ulikosa kuwa wa Matangi ukakuwa wa Manguruwe. Ukatoka wa Manguruwe ukakuwa wa Makuku. Sasa sisi wa Matangi hata hatukuelewi.
Ya, amekuwa wa maiti.
Sasa wewe umekuwa wa maiti.
Akakuja kwa kibanda pia.
Sasa wewe umekuwa sijui wa maiti. Sasa umeacha wagonjwa ndio wanaandamana kwa barabara. Mpaka imebidi madaktari leo wakasema kuliko magonjwa waandamane, wacha tuwasaidie. Na Wamatangi ulikuwa umesema tunafanya kazi. Jambo lingine Wamatangi ameguza mpaka injinia wetu hapa kwa.